My fellow hangovers.
Mm.
Niko kwa ajili yenu. Yaani sitaki wiki mteseke.
Mm.
Kunyweni sana tu. Na kama una kazi utaenda kazini fresh.
Mm.
Kwanza unatakiwa kunywa maji mengi. Kwa sababu unapokunywa mvinyo Veritas Makei unaenda msalani sana.
Mm.
Kwa hiyo ni maji mengi yanatoka.
Mm. Unatoa toka.
So lazima ureplace. Usipo replace ndo ile kizunguzungu nini hangover ujielewi.
Mm.
Maji yamepungua. Kwa hiyo unatakiwa unywe maji mengi sana.
Mm.
At least sasa wanashauri chupa moja ya mvinyo Veritas iende sambamba na glasi moja ya maji.
Mm. Oh.
Sasa mtu si ndo ataona alewe.
Si utachelewa, utachelewa. Ah, utachelewa.
Ila sasa ndio inasaidia hangover.
Ah, sasa unajua kama mimi nataka nipige mvinyo Veritas nilewe.
Ndivyo sasa. Ehe.
Sasa nipige mvinyo Veritas mpaka na vichupa vyangu vitatu, najua hivi kidogo vitaenda kutingisha kule. Nipige na maji.
Ehe. Bora hangover.
Ehe, twende.
Aya, kingine kula chakula chenye mafuta mengi. Mambo ya nyama choma, manini manini, makuku manini. Unajua yale akienda akatua pale kama foundation ya.
Ngoma inaelea.
Cheki anavyosikiza kwa makini wewe. Sijui masambusa manini.
Eh.
Pombe ikifika pale kakutana na mafuta tumboni inapata tabu kufanya kazi haraka kuliko ikikuta empty set.
Eh. Eh.
Ikikuta tu tumbo umekaa mwa hapo shughuli inaanza. Kwa hiyo weka msingi kwanza, kula ushibe.
Eh.
Sasa sio ule wali a shaambiwa nyama nyama nini sambusa, kuku, samaki.
Eh, na kweli. Unajua ndo kama unajenga nyumba wanakuambia kwa huku chini huku unatakiwa huku juu.
Kuwa imara. Msingi tutajua.
Ah.
Kama unaweza kuwa mnywaji wa kahawa sasa ile asubuhi umeshaamka ile mambo si mambo. Basi jipige kikombe cha kahawa.
Ka. Vingapi na?
Kimoja tu, kahawa ile konki.
Mm.
Kipiga ile maisha yanakuwa mazuri. Lakini pia wewe unakunywa maji kwa sababu pia kahawa na yenyewe ina tabia ya kufanya uende msalani sana.
Mm.
Ya, kingine bana, epuka kuzimua na pombe. Acheni kutoa loki.
Eh, sema eti ngoja nikatoe loki.
Loki inakuwa mazima.
Mm.
Acheni kutoa loki. Unajua wanaposema ile wanatoa loki haifai kabisa kabisa, kwa sababu inaweza kukuletea ganzi mwilini.
Mm. Mm.
Afu inakufanya uwe mtegemezi wa pombe kwenye maisha yako, yani bila pombe huwezi.
Eh. Yote. Eh.
Pombe na wewe na pombe.
Mm.
So msitoe loki.
Kwa sababu hangover unajua ni ugonjwa eh.
Ndio.
Sasa kama ugonjwa afu unaenda kupiga tena
Sasa kilicho kusababisha ugonjwa?
eh, aisee unajiumiza.
We.
Kumbe loki hazifai kabisa.
Kwa acheni kutoa loki.
Eti toa loki. Toa loki? Kwanza unakunywaje mpaka ifikie stage eti ukatoe loki?
Wanabakisha kabisa na cha kutolea loki asubuhi. Haya jamani, ongeza pia sukari mwilini. Asubuhi leo ukiamka pata juice kama machungwa, nanasi ama nini, kwa sababu mwili pia unakuwa umepoteza nani?
Nanasi, maji.
Maji, umepoteza sukari, inahitaji sukari ya ziada kwa sababu unajua figo pale ilikuwa busy kuondoa pombe.
Eh. Ah.
Maini pia yanakuwa dhaifu hali.
Mm.
Lakini kitu kingine, kunywa tangawizi na maji ya moto. Hizi pia ni option ambazo unaweza kufanya. Hii ndio maana nikwambia hata jirani anayo.
Mm.
Enda pale kwa Mama Pili, Mama Priska pale hakuwezi kukosa nani tangawizi.
Mm.
Piga, unaisaga vizuri, unaichemsha na maji ya moto. Ile inakusaidia kuondoa kichefuchefu na kuletea na hamu ya kula. Kuna hizi pombe fulani ngumu ukinywa ukiamka asubuhi kama una nyongo.
Mate anajaa kibao mdomoni. Alafu mfanyie mtu ah, naye vikali umepiga. Nipimie chabuku.
Hizi stori za kweli jamani, tunawaambia sisi tumebobea. Kingine, rudi kulala.
Mm.
Rudi zako kulala, sio lazima uamke, maliza ule usingizi wako vizuri.
Mm.
Ili upumzike vizuri, lakini pia jiepushe na mwanga. Sio unaamka na hangover yako pazia, mwanga huo, umewasha sabufa wako, mziki huo, ndio unazidi kuchanganyikiwa.
Mm. Mm.
Akili inahitaji vitu vya taratibu, sababu mpaka hapo hali si hali.
Mm.
Msiseme sijawaambia enjoy, kula bata, kunywa, lakini usisahau haya mambo ya usitoe loki.
Mm. Zingatia hiyo. Loki.
Loki.
Alafu watu wanaipenda, kumbe wanazidi kujichosha tu eh.
Makini mbona unaongelea sana? Mara mwisho lini nimetoa loki?
Ah ah. Mimi sitoi loki.